Bana, tuhamie upande wa Msimbazi.
Ndio,
Bado wekundu wa Msimbazi Simba, jana semaji amesema amefungua kodi ya Jonathan Sowah jana. Ulisikia vizuri eh? Semaji akasema sasa hivi tunatokea Singida tumefika Mdaula. Lakini kwenye vyanzo vyangu vya ndani kwa upande wa Singida jana tulikuwa tunadodosa eh?
ndio.
Vyanzo vya ndani vinasema tayari bwana Singida wamepokea ofa ambayo Simba wamepeleka mezani na kila kitu kimekamilika na makubaliano binafsi ya Simba pia na mchezaji amekwisha kamilika. Yaani wamekamilisha kote kote. Kwamba wamekamilisha mchakato na Singida Black Stars wao wenyewe. Wanalisikia vizuri kwamba bwana tayari mazungumzo yamefikia patamu na wamekwisha kubaliana kuuziana mchezaji, na nyota huyo alikuwa na mkataba wa miaka miwili kama ulivyosikia kwa semaji wao Hussein Bwana Masanza. Na Simba sasa wanachokifanya, wanafanya sasa jitihada tu mchezaji asafiri kutoka kwao kule Ghana moja kwa moja kutua Unyamani, na Simba hawana muda wa kupoteza, wanataka mara baada ya nyota wao wote kuwasili, safari ielekee zao huko nchini Misri kwenye pre-season. Leo tarehe ngapi leo?
24.
Kesho wachezaji wote wanapaswa kuwepo kwa sababu wanapanga mipango ya safari kuelekea pre-season. Sasa Jonathan Sowah tayari wamalizana naye, utaratibu ni ule ule kwamba mara baada ya kumalizana na mchezaji anawasili, wanaanza kudondosha pale wino, makaratasi na kila kitu, mambo mengine yanakuwa ball ball. Kuna mtu yote ana maswali? Nimeona kwenye gazeti umesoma wachambuzi na wadau mbalimbali wanamzungumzia Sowah, nidhamu yake ataenda kufeli Simba. Ha? Jamani, nidhamu ipi?
Mimi nadhani
Ngoja kwanza bwana, wewe utakuja kwako. Nidhamu ipi kwanza? Ile walioiona tu juzi pale.
Huenda wamefuatilia historia yake nyuma kabla ya kuja Tanzania huko alikopita,
Wapi? Mbona hawajawahi kusema? Mbona kabla ya mambo ya juzi juzi hajatokea hawajawahi kusema?
na kwa nini hiyo nidhamu haikujadiliwa wakati anasajiliwa na Singida Black Stars?
Why haijajadiliwa huko nyuma? Kwa sababu ameonekana kwenye hizi mechi kubwa mbili amefanya hivyo. Sababu tayari naambiwa weekend hii Sowah atakuwepo mjini. Kwa maana Jumamosi, sijui unanielewa vizuri. Unanifahamu vizuri. Sasa kuhusiana na nidhamu ya wachezaji, nidhamu ina engo nyingi sana. Je, anatoroka kambini? Ni mtu wa starehe sana? Sijui unanielewa vizuri. Ni mtu wa mambo ya nje ya uwanja sana?
Anakunjana na wachezaji wenzake mazoezini,
Anakunjana na wachezaji na makocha? Ni mtu wa gambe? Si ndio unaelewa vizuri?
ni mchezaji wa mguu wa shingo, mguu wa roho,
Ehe, uwanjani ni mchezaji wa namna hiyo, wa mguu wa shingo, mguu wa roho. Anapiga sana kiatu hadi anakula sana hizo kadi nyekundu au vipi? Issue minor kama hii kwamba inatokea mchezaji labda ametokea damu imechemka, ni mchezaji mkubwa anategemewa kwenye timu na yeye mwenyewe anatamani aonyeshe uwezo wake, aibebe timu mabegani, inatokea damu imechemka, amefanya la kufanya. Kwangu mimi si tafsiri kama nidhamu, ile ni incident au accident au ajali tu imetokea.
joto la upambanaji
Joto, watu hawajacheza mpira hata kidogo, ndio shida. Kuna watu wanaongea hapa hawajawahi kucheza mpira kweli kweli. Hata tu level ya shule basi, kucheza mpira damu ikichemka, unaweza tu ukamvaa mwamuzi bila sababu ya msingi.
ukamnyunda,
Ukamkunja mwamuzi. Yaani ukicheza mpira ile kweli damu alafu mko nyuma, mmeshafungwa alafu kuna kombe liko pale, damu inachemka. Kwangu mimi nidhamu ya Sowah inatafsiriwa zaidi kwenye matukio ya uwanjani, hasa inapotokea labda amekwaruzana aidha labda na wachezaji au na waamuzi na mambo kama haya. Lakini kwangu mimi sioni kwamba itakuwa mzigo mkubwa sana anavyoenda kwenye timu kubwa ambayo ina makocha wengi. Ngoja nikupe pia sifa ya Simba kidogo elewe. Simba kwenye benchi lao la ufundi wako watu 11. Ni moja ya benchi la ufundi lilosheheni makocha wengi, wa viongozi wengi zaidi ndani ya benchi hilo. Unanipata poa?
ndio
Wako tu makocha wa nidhamu pale. Ukitaka kujua mfano mdogo msimu huu kwa Simba kuna nidhamu yote, mchezaji yote aliyoripotiwa kwamba ana nidhamu mbovu msimu ulioisha. Ulisikia hizo habari, mchezaji anachelewa kambini, sijui mchezaji anafanyaje, ametoroka kambini.
ametoroka kambini ama hivi na vile.
Umewahi kuzisikia? Na wachezaji wengi ambao walikuwa legelege wanapigwa benchi kama kina Deborah Fernandez Mavambo.
Na David Pasco katika kumnyosha mchezaji kama ana rekodi za nidhamu mbovu, unaweza pia ukamnyosha kupitia mkataba wake ambao unaingia naye.
Yes.
Unakumbuka wakati Luis Suarez anatoka Liverpool kwenda Barcelona, aliondoka huko akiwa na lile sakata la kung'ata.
Alikuwa anang'ata watu yule.
Aling'ata mara ya kwanza, akang'ata mara ya pili, lakini FC Barcelona walivutiwa naye kutokana na uwezo wake uwanjani na ustadi wake wa kufunga magoli, wakamsajili hivyo hivyo.
Aha. Ndio.
Lakini kuna vipengele ambavyo walimwekea kwenye mkataba, kama atarudia lile tendo. Mchezaji alibadilika kubadilika mpaka anaondoka FC Barcelona.
Alibadilika. Aliacha kung'ata watu.
Luis Suarez aling'ata tena.
Hajang'ata mtu tena.
Ni vipengele tunaweka kwenye mkataba bwana, ukipata kadi nyekundu ambayo ya kujitakia ya uzembe, tunakulima mwezi huu unapita kimya,
Wala ukifanya tukio hivi tunakulima. Chwe ulambi.
ama tunakukata asilimia kadhaa.
Mwezi huu ulambi yani.
Katika mwezi umepata kadi mechi 4, una kadi za njano zinazozidi 2 za kujitakia, asilimia kadhaa ngwenje. Ukipata nyekundu ambayo tunaona kabisa halali, kwamba hii njano hii halali, ama umefanya matukio ya utovu wa nidhamu ambayo tukajiridhisha haya umefanya makusudi, ama wewe katika rekodi zako tumekufuatilia una changamoto 1 2 3 hivi na hivi, badilika.
Ndio. Ndio.
Mnawekeana kwenye mkataba, bwana, ukifanya vitendo hivi sisi tunachukua asilimia 60 au 70.
Ndio.
Kwa hiyo mwezi huu utachukua 30 nauli ya kuja mazoezini na kurudi nyumbani, ya kuweka mafuta kwenye gari. Hiyo mwezi unapita kimya ngwenje.
Ehe. Haya utafanya
Wachezaji wanabadilika. Kama Luis Suarez alibadilika na akaenda kuwa namba 9 hatari na mchezaji tegemeo ndani ya FC Barcelona, na Barcelona ikabeba UEFA mwaka 2015 na mataji mengi, mpaka anaondoka na kwenda Atletico Madrid, mpaka hivi sasa yuko pale Marekani, hajang'ata tena. Wachezaji wamebadilika
sasa ukimpa hizo condition mchezaji anatulia, lakini pia yategemea unakutana na kocha wa namna gani. Pia mtu kama Fadlu Davids wewe unamuona ni kocha ambaye hapendi pia kitu inaitwa discipline mbovu au nidhamu mbovu uwanjani, lakini pia sio yani ni semeni tu ni kitu kimoja, ni mchezaji tishio, ni mchezaji ambaye hana masiara kwenye goli, kwa hiyo hana masiara kabisa na kipa, yani kipa legelege. Soa atawapiga sana Soa huyu. Na kwa upande wa mpaka sasa hivi maforward ambao kwenye ligi yetu, kwangu mimi Soa ndo top mpaka sasa. Kwa nilivyomtazama, Soa ndo top namba 9 ndo top kwa kweli. Labda hao wengine sasa kina Boeli, Bobo hawaje wanionyeshe. Bobo mimi sijamuona kusema kweli. Kwenye hii hivi karibuni Bobo sijamuona.
kweli.
Boeli Bobo sijamuona. Ngoja tusubiri kuona atafanya nini, lakini kwa sasa kwa sababu Soa ameshaonyesha ubora nimeshamuona. Simba bana mpaka sasa hivi, sikiliza yeye. Simba mpaka sasa hivi sajili ambazo ziko ongoing, yani ambazo tayari zinaelekea mwishoni kamilika, ndio huyo Soa ambaye sisi tunajua ni tayari. Kadim Diao ambaye ni fullback ya kushoto kutoka Al Hilal Omdurman na Mauritania tayari. Alassane Kante central defense midfielder huyu kutokea pale Bizant ya pale Tunisia naye tayari. Lakini mwingine ni Mohamed Bajaba winga kutokea polisi ya pale Kenya naye tayari. Kwa mpaka sasa hivi Simba wachezaji wanne ambao wao tayari wamekwisha kamilisha. Anayesubiriwa ni Private Jason kutokea kule Ivory Coast, Private Jason ambaye anasubiriwa pia kuonekana kwamba pengine anaweza akafanya nini. Lakini pia mwingine ambaye anasubiriwa kwa upande wa Simba ni Yahaya Zaidi ambaye anaguswa guswa, lakini Feisal Feitoto pamoja na Abdalla Kulandana na Dramane Kamagate hao pia ndio wanasubiriwa. Lakini hao ambao tayari hao tayari ni wao tu kuonekana wametambulishwa. Unanisikia vizuri bwana Po?
Ndio,
Umesikia mzigo wa Simba?
nimeusikia bwana.
Walikuwa wanasajili wasajili?
Wanasajili na wachezaji tumewaona.
Walikuwa wanasubiri nini? Wale walikuwa wanajua kabisa, ngoja watu wamalize afu sisi tunakuja. Hawa hapa sasa. Soa ndani, Kadim Diao ndani. Hapa anapotajwa kuna beki mmoja bana anatokea Rwanda. Anatajwa naye ni fullback. Sasa sijui kwa nini upande wa Kapombe hawazingatii Simba. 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 Nawaita mara tatu Simba upande wa Kapombe mbona hapagusi? Mpaka sasa hivi wanagusa. Kuna beki mmoja wa kushoto left back kutokea Apere ya Rwanda anaitwa Claude Niumugabo. Ni bonge moja la beki unafahamu. Umri wa miaka 26 ni Mugabo, Claude Niumugabo huyo. Lakini pia anacheza timu ya taifa ya Rwanda pia. Na yeye bwana wanasema tayari kila kitu kimekamilika, ni swala tu la Simba kumalizana naye na kumchukua mchezaji huyu. Sasa watashindilia mabeki wa kushoto, alafu kulia kule watapasahau, Mtiti ndiko ambako utaanzia.
Lakini pia kwa Simba hapa tukumbuke David Pascal msimu uliopita wachezaji waliosajiliwa jumla walikuwa ni 15. Mpaka hivi sasa baada ya kupitisha pango wamebaki wangapi? Wale ambao wameingia na kutoka.
Kwa hesabu sasa paka nitulize kichwa. Hesabu haraka haraka, mnyama ameondoa watu pale.
Wazawa wengi pia hawatakuwepo, lakini mmoja wa wachezaji ambao kwa upande wa wazawa Awesu nasikia anatolewa kwa mkopo.
Ukianza kuhesabu walioingia msimu uliopita kati ya 15 ameingia Deborah Fernandez msimu uliopita walioingia Leonel Ateba, Kelvin Kijili, Musa Kamara, Awesu Ali Awesu, Yusuf Kagoma, Karaboue Chamou, Valentin Nouma, hao walioingia.
Walioingia.
Omari Abdalla, Omari naye ameingia, Augustine Okejepha, Valentino Mashaka Mashaka ameingia.
Aha. Aha. Aha.
Nimetaja ngapi hapo?
Da.
Bado list inaendelea. Sijamaliza.
Hao walioingia sio hao, sio asilimia.
Steven Mukwala naye ameingia.
Sawa. Ateba, Mutale.
Joshua Mukwale, Mutale.
Aha.
Joshua Mutale,
Ehe.
Abdulrazak Hamza pia ameingia hapo.
Aha.
15 wamefika.
Wengi. Wengi. Chamou Karaboue.
Nimemtaja. 15
Na goalkeeper Kamara umtaje.
nimemtaja. Hao ndio wachezaji ambao waliwasajili msimu uliopita.
Haya, walioondoka hapo. Walioferekwa.
Ambao wamebaki hadi hivi sasa, Kamara kabaki.
Kamara.
Shamu amebaki. Bado yupo.
Shamu wanaye.
Wanaye.
Hamza wanaye.
Mukwala bado yupo.
Hamza.
Hamza bado yupo, Haua yupo.
Mukwala pia yuko.
Katikati pia aliingia Mpanzu, sijamtaja, ameingia kwenye dirisha dogo.
Mpanzu yupo, hujamtaja hapo.
Kwa hiyo wanakuwa 16 ukijumlisha na Mpanzu.
Aha.
Mpanzu kabaki, Kagoma kabaki. Katika 16 ambao nawaona wanaendelea msimu unaofuata hawazidi 8 au 9. Maana yake katika 100% usajili wa Simba msimu ulioisha ulifanikiwa kwa 50%.
50 wakadondoka.
50% ukadondoka.
Ya, kwa sababu kocha alikuta pia wachezaji kama ambavyo alisema. Awamu hii bana, kocha hana la kuzungumza kwa sababu sajili zimefanyika kupitia yeye. Kila mchezaji ambaye ameguswa.
Na ukija kwenye masuala ya kifedha, maana yake hapo ni hasara.
Yes.
Kwa sababu mwasajili
Lakini uzuri si waliwapa mkataba mfupi wa mwaka moja moja.
sawa, sasa mwaka mmoja una maana uwape pesa ya usajili.
Wamewapa pesa usajili, lakini hauvunji mkataba sasa.
Wamewapa pesa, ritani iko wapi?
Ritani si wamewapa, wamepeleka CAF Champions League, wamepeleka hadi finali, si hela yao imerudi au hela haijarudi?
Mwisho siku mchezaji anaondoka bure,
Haina shida, lakini wanajenga timu sasa hivi.
ujenzi usioisha.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi wanajenga timu mpaka waje wajipate. Simba inajitafuta irudi ile 2018 hadi 2021 22 ile ya hivi inajitafuta. Na of course
Sasa kwa msingi huu wanaingia 16, wanaondoka 8, wanabaki 8, yani katika 100% wanafanikiwa 50%, ujenzi utamalizika kwa wakati.
ya, kwa sababu tayari walishapotea, walishaondoka kwenye track line yao. Tayari timu ilishaanza kupoteza mwelekeo. Sasa timu kama inaanza kusukwa, ina maana inahitaji maamuzi magumu kama ambavyo Yanga walifanya. Yanga aliondoaga wachezaji 16, niliwatajia kina Juma Abdul, kina Ngasa, kina Deus Kaseke na baadaye ndio kaona kina Mayele, wakapeleka project ilipofika, sio?
Baada ya hapo wanaingia wangapi na kutoka wangapi?
Baada ya hapo Yanga wamenyoka, atatoka wawili, ataingia wawili, atatoka mmoja, hivyo wakawa wamenyoka kweli kweli, lakini pia wanafeli vile vile baadhi ya nyota, lakini hauwezi kuona kwa sababu timu yao ilikuwa inaendelea kupata mafanikio. Kwa Simba
Hakuna kufeli, lakini tunaangalia umefeli kwa asilimia ngapi.
yes, Yanga walikuwa
Ukileta 6 wanne wakakubali, maana yake umefanikiwa kwa 85%.
yes. Kwa Simba of course it's obvious kwamba Simba wachezaji wao wengi wali drop, walifeli, walishindwa kumaliza, wengine hawakucheza kabisa, wameondoka, kina Omari watu wameshawasahau, si unaelewa. Kwa hiyo hichi ambacho kinafanyika kwa sasa ni ujenzi rasmi na ujenzi mpya. Je, tuone itakuwa ni productive au vipi?
Umemaliza.
Mimi naona.